Yake yote kwenye mzunguko wa pili.
Tuachane na kusahihisha shemeji, sita nyingi.
Si ndio zifanya kwa chapati uone. Unamuita kumuitia mtu kumgawia.
Hata mimi nimefika hapa asubuhi nasema kwamba Yanga kampiga kibonde.
Sio kwenye ligi gani? Mimi haya maneno si ndio siyataki mimi hayo.
Inapiga cross inaunganishwa.
Kwa close mtu anaunganisha hivyo kwenye kamba. Dakika 45 goli 5.
Yaani hichi ndio ambacho
Na mimi kila siku nakwambia, Yanga ukikaa kwenye mfumo wao, ukakubali wewe kwamba unafungwa, Yanga hakuhurumii, huruma hiyo Yanga hawana. Yanga huruma umedenda mwenzako.
Mwenzako anarudi nyumbani kwa mkeo amefungwa sita.
Alafu sasa tena wamekuja tumetoka mbali basi. Wamekuja na maparachichi, wamekuja na nini? Alafu unafika mtu unamkandamiza goli nyingi na imekwenda kuwa tofauti.
Na zawadi za
Yanga alikuwa ameipania, wameifanyia maandalizi. Lakini Yanga na roho ngumu.
shemeji, unapomaliziaga tu hapo.
Yanga na roho ngumu wewe.
Kapigwa mtu sita huko.
Aja kapigwa sita. Alafu ukifanya hata hesabu yako hata ukiwa mhasibu hesabu ngumu, kwa sababu dakika 45 zijawahi mtu kukaa kwenye hivi hizi miaka miwili hapa tujafunga goli 5 kweli?
Mkakubaliana. Umemfunga na shemeji, nikumbushe wewe.
Hazipo?
Wewe nikumbushe wewe. Tano.
Ah, sasa wewe si ndio mwenye kumbukumbu? Angalia, nikaona mechi imeisha.
Na ukaona imeisha.
Nikahamia channel ya sinema kwenda kuangalia sasa, kwa sababu nikajua huko tena mambo ya kutaka ushikaji yala yafanya yaweze kusaidia.
Sema Yanga.
Unanielewa? Ah, yule mumiani.
Nani?
Mumiani.
Mumiani ndo nani? Shemeji kama analia hivi. Goli sita sio chache. Shemeji. Shemeji kwema lakini mzima kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa nakuchungulia pale kwenye kamera kama ulikuwa unalia hivi.
Kwa nini?
Sijajua ndio nikuulize.
Ah, mimi namlaumu Miraji.
Kafanya nini?
Miraji jana akatoa tangazo la kunyang'anya. Sasa unamuonyesha kwa mfano sasa Miraji kwamba nyinyi hamwezi kunyang'anya.
Ngoja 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 shemeji.
Tunakupa mfano sisi wa kunyang'anya.
Shemeji. Mbona umeanzia mbali kwema?
Kwema. Ah, Miraji pia amenikera sana. Katoa kodi ya ubingwa wa nchi hii. Sasa watu wameanza kumfanyia kazi wao jana kumuonyesha Miraji kwamba wewe bana, wewe mtoto mdogo, wewe tulia.
Mapema kabisa. Ndio.
Kunyang'anya tutakuonyesha namna ya kunyang'anya, sio wewe kwa namna unayoitaka wewe.
Kapigwa mtu sita huko.
Aja kapigwa sita. Alafu ukifanya hata hesabu yako hata ukiwa mhasibu hesabu ngumu, kwa sababu dakika 45 zigawe kwa goli 5 5
Ya kwa tano unapata 9-9 zile.
unahitaji unaweza sio nyingi hizo.
9-9 zile.
Inahitaji kalkuleta ya maana yenye minus, uangalie ilikuwaje kwaje kila baada ya dakika ngapi.
Ili kupata ilikuwaje kwaje kila baada ya dakika ngapi?
Lakini mimi kama nilivyowaambia mapema kwamba Yanga atasahihisha makosa yake yote kwenye mzunguko wa pili.
Tuachane na kusahihisha shemeji, sita nyingi.
Si ndio zifanya kwa chapati uone. Unamuita kumuitia mtu kumgawia. Ni nyingi kweli?
Kwa wale Mbeya City shida ilikuwa nini?
No, wao wamekaa kwenye mfumo. Alafu pia Yanga alikuwa na hasira naye Mbeya City kwa sababu ndo alianza naye akatoa suluhu.
Suluhu ya kwanza ile.
Suluhu ya kwanza.
Ukazungumza ukasema Yanga hawana timu.
Mpaka mwalimu, nafikiri mpaka mwalimu kaondolewa.
Ndio Roman Falls asiyecheka.
Mwalimu aliaga. Sasa Yanga jana alikuwa anajisafisha. Kujisafisha kuona kwamba wewe tuharibia kutuletea kashfa mwanzoni. Sasa leo utatujua.
Alafu siku ile nakumbuka
Na yeye kakaa kwenye kapigo, yani ukiangalia wenyewe waliamua kupaki nyuma.
wale walipaki kumbe.
Wale wanataka kupaki. Sasa ukitaka kupaki kwa Yanga, kwa wao kwa uwezo wao waliokuwa nao, nyingi utazipata.
Hata mimi nimefika hapa asubuhi nasema kwamba Yanga kampiga kibonde.
Sio kwenye ligi gani? Mimi haya maneno si ndio siyataki mimi hayo. Mimi haya maneno kusema kwamba Kibonde yuko kwenye ligi gani? Bwana ajitoi. Andike barua TFF, jamani mimi ligi imenishinda, tafuteni mbadala mwenzangu.
Akae mwingine.
Akae mwingine, mimi kwenye ligi siwezi.
Sasa shemeji ndio goli sita hata kama ni kumfunga mtu.
Mwisho nakueleza, huko kwenye round ya mwisho hata 8 mtu atapigwa, hata 10 mtu atapigwa. Watu wanakwenda kuchukua kikombe.
Akikaa ovyo tu.
Watu wanachukuaje kikombe kama wewe ulishakubali, ulishalegea? Na mimi kila siku nakwambia, Yanga ukikaa kwenye mfumo wao, ukakubali wewe kwamba unafungwa, Yanga hakuhurumii, huruma hiyo Yanga hawana. Yanga huruma hiyo hawana.
Yaani wewe ukishakubali tu kwamba bwana mimi niko tayari kufungwa.
Ah, huruma hiyo labda tunayo sisi, lakini Yanga kisha kuona wewe umekubali kufungwa. Ah, ndio Yanga anataka sifa hapo.
Hapo hapo.
Hapo sipo, hapo ndio Yanga utawajua.
Jana alikuwa anapishana mazoezi ya kufunga jana.
Wewe mpaka cross ikipigwa mpaka Shabana unganisha. Ah, jana Yanga mpira uliokubali. Ah, jana mpira uliokubali sana.
Inapiga cross inaunganishwa.
Kwa cross mtu anaunganisha hivyo kwenye kamba. Dakika 45 goli 5.
Yaani hichi ndio ambacho yaani hichi ndio kinachokushangaza.
Mimi nachowapendea Yanga kitu kimoja. Wakikuona kwamba wewe leo umekuwa nyonde nyonde, umekaa kwenye staili yao, wao waweze kuhurumia. Wewe kwenye ligi hawajui wewe uko dhaifu, hawajui una mwalimu, ulisafiri kwa basi, ulikuja kwa ndege, kwa miguu, hawajui.
Jihurumie mwenyewe. Ulisafiri kwa basi au kwa miguu?
Ili mradi wameshakubali kwamba mimi naingia kwenye goli lako na tutia kamba, yangu utaona wabaya.
Kwa hiyo kuna timu ambazo zikianza kuona umekaa kwenye mfumo zinakuonea huruma.
Si kama Simba, Simba na huruma sana.
Nyewe mna huruma.
Anaweza kufunga goli moja afa akakuacha.
Goli la pili yeye hata anaanza kuonyesha mipasi, uwezo waliokuwa nao na nini. Wao wanajali tumeshapata pointi 3 na goli 2.
Kwa sio kwamba uwezo wenu ndio unakuwa umeishia hapo shemeji.
Sijajua sasa hapo. Lakini tayari tunakuwa tuna pointi 3. Sijajua hapo sasa. Kama ndio uwezo wetu tunaishiaga hapo, basi litakuwa ni tatizo lingine.
Mwenyekiti anasema hivi, Simba mwisho magoli yake matatu. Ukitaka mengi nenda Yanga. Simba hawanaga zaidi ya tatu.
Lakini mimi sitaki kulikubali hilo la mwenyekiti kwa sababu gani?
Unakubaliana naye?
Mfumo wote hajawahi mtu kukaa kwenye hivi hizi miaka miwili hapa tujafunga goli 5 kweli?
Utakubaliana. Umemfunga na shemeji, nikumbushe wewe.
Hazipo?
Wewe nikumbushe wewe. Tano.
Sasa wewe si ndio mwenye kumbukumbu? Ndio unakuwa na diary, unakuwa unaandika, una? Hajamfunga eh?
Mimi huku bado sija. Umemfunga nani? Nakumbuka yule uliwahi kumpiga cross 7 na yule aliyeshuka daraja Ruvu.
Sasa kabla ya ligi kuisha kuna mtu atachukua goli 5 kutoka Simba. Wala hiyo sina mashaka nalo kwa timu ile. Hilo sina. Na mimi namsubiria tu.
Mtu aingie kwenye mfumo.
Ataingia kwenye mfumo. Kuna timu ziko nyingi nyonde nyonde sasa.
Ngoja, isije kawa kwenye hizi tano unazozungumza Yanga yumo.
We. Mwe. Hey. We.
Dabi hapa Yanga anapigwa tano na Simba.
Yanga utawafunga goli 2, goli 1, goli 5. Na injinia anavunja timu hapo hapo.
Hapo hapo.
Yaani ile kipenga cha mwisho injinia atafukuza wachezaji wote wa Yanga.
Kesho unamkia ofisini kwa Ally Kamwe, ndo msemaji.
Kwa Alikamwe kweli ndio msemaji. Atavunja wote, atatoa. Huwezi kumfunga. Kwanza moja umenikumbusha, mbona hii mechi sijui inachezwa wapi?
Ipi?
Ya Simba na Yanga tarehe 3.
Si bado hata mechi yenyewe haijakaribia shemeji.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
Tarehe 16 17 ukienda pale kwenye tarehe 3.
17 leo. Bado yani siku kama wiki kama mbili tu.
Sasa mbona tuambiwi?
Unataka mjue ni wapi?
Tutafute nauli kama tunasafiri, tutafute nauli, tutafute hela ya kulala hoteli, hela ya kula tutafute.
Mbona unaanza kusafiri shemeji vipi?
Viwanja Dar es Salaam si hamna. Yanga kumpeleka Samuel na kuua.
Kwa nini akuue? Wakati kwako.
Uwanja wakati anataka kuhamia yeye mwenyewe pale. Brother, nisikilize. Pamoja watu wengi wakati mwingine wananichukia, lakini baadaye wananipigia simu wananipongeza. Hakuna sehemu Yanga anaweza akahamia bila kufanya research ya kutosha kwamba mimi pale nakwenda kupashika. Yanga hawezi kuhama sehemu ambapo anapo ahamia sehemu yenye shida.
Ngoja.
Yanga huyo hayupo.
Haya mambo ya kuhama yameanza lini shemeji?
Ndio nakueleza. Yes, sasa hivi Yanga naimba kwenda Isamuyo.
Hawa wanataka kuja pale kwenu.
Ina maana taarifa sahihi za pale.
Anafuatilia sasa hivi.
Anafuatilia. Yaani usimpeleke kwenye uwanja Yanga anatamani kwenda kufanya kwa kwake.
Meja.
Turudi Zanzibar. Mimi ni muombe magoli tupate ushujaa turudi Zanzibar. Watangaze kwamba jamani tunavuka. Kama tunakwenda Gombani sawa, Pemba.
Ah, wewe shemeji.
Kama tunakwenda Amani, Unguja sawa.
Shemeji. Shemeji, yani hicho unachokizungumza kinaenda na vipi sana ile ambayo mimi nimeleta?
Sasa si mechi ya mwisho sasa ya kwenye ligi na Yanga?
Mechi ya mwisho wapi? Ah, yani wewe unazungumzia dabi.
Si ya kwangu mimi. Mimi nazungumzia dabi. Mimi nazungumzia dabi, mbona haijatangazwa tunacheza wapi? Mbona unielewi?
Kokote shemeji utakapompeleka Yanga unampiga hizi.
Wapi? Hiyo mimi siwezi kuwepo. Zambia sitaki. Yaani Yanga mfunge goli 3 goli 4. Goli 1 sasa utampopoa.
Shemeji, mbona hujiamini?
Tunaangalia timu yenyewe inaanza kufuka. Timu ya Yanga inagoja.
Simba alibaki.
Ni sawa Simba ya Libasi, lakini angalia Yanga wanaanza kufuka.
Anafufuka.
Diala golini yupo, Baka kasharudi, unanielewa? Yanga imeshaimarika, majority anaanza kupona. Kabaki mtu mmoja ambaye hana madhara kwangu miaka yote, hata angepona sasa hivi.
Nani?
Mzize. Nafasi 50 goli 1. Yule mimi asimuhesabia kama ni mchezaji bora kwetu.
Shemeji jana Allan Okello alikuwa kila anachokigusa kinaenda kwa goli. Kila anayempa anaenda kwa goli.
Sasa ndio maana nasema jana mpira Yanga uliwakubali.
Uliwakubali wapi? Akata hapo nyuma amepiga mtu goli 3-3.
Kwa sababu ndio nasema, lakini jana ndio nyota iliwaka sana.
Na nyota iliwakataa.
Jana iliwaka sana nyota kwa Yanga jana mechi ilikubali.
Hivi jana umeangalia mechi mpaka dakika ngapi?
Niliangalia mpaka dakika 45.
5 hapo tayari zishaingia hizo.
Dakika 45 zikawa nishaziona. Kwenye mapumziko nikaangalia, nikaona mechi imeisha.
Na ukaona imeisha.
Nikahamia channel ya sinema kwenda kuangalia sasa, kwa sababu nikajua huko tena kama nitayakuta kwa 10 10, lakini nilivyokuja kurudi, nilipokuja kuangalia nikakuta goli la 6 sijajua hata alifunga nani. Nikaona tu bao unasoma 6, nikahamisha nikarudi kuangalia channel nyingine ya sinema ya Max ya Kalet na Kung Fu basi.
Ukaenda kuangalia kicks.
Kicks Kung Fu na Max, Kung Fu na Kalet. Wewe dakika 45 goli 5 unaangalia nini? Basi utakuwa na roho ngumu sana na roho mbaya. Unaangalia nini? Hiyo waachie wana Yanga wenyewe wanaangalia mechi yao wanafurahi, wamalizie.
Amalizie.
Mimi nimekutana na Nasoro, Nasoro amenikuta. Kaniambia Masatu gari hapa tunakwenda KMC. Nikamwambia matokeo kwanza unao mfukoni ya goli 5. Nikamtania mimi siwezi kwenda kuangalia mechi hiyo. Nenda mwenyewe. Akasema twende nitakulipia. Nikamwambia wewe nenda. Nasoro akija hapa muulize. Nikamwambia wewe tayari goli 5 unazo mfukoni, mimi nakwenda kuangalia nini?
Kama utani ulikuwa
Kama alikuwa ni utani tu na mtani. Kwa sababu nilikuwa najua kwa Mbeya City kwa mechi ya kwanza alivyoonyesha na Yanga na jinsi alikuwa anajitutumua, nikajua na usajili aliofanya dirisha dogo kuongeza wachezaji wazoefu, nilijua kama mechi itakuwa ngumu. Lakini game imekwenda kuwa tofauti. Yanga alikuwa ameipania, wameifanyia maandalizi. Lakini Yanga na roho ngumu.
Shemeji, unapomaliziaga tu hapo.
Yanga na roho ngumu.
Unapobadilishaga topic.
Yaani kutokuwa na huruma na mwenzako. Huu ukatili wa hali ya juu.
Binadamu mwenzako.
Binadamu mwenzako.
Anarudi nyumbani kwa mkeo amefungwa sita.
Alafu sasa tena wamekuja tumetoka mbali basi. Wamekuja na maparachichi, wamekuja na nini? Alafu unafika mtu unamkandamiza goli nyingi na maparachichi umepewa.
Na zawadi za parachichi umepewa.
Si roho mbaya hiyo rafiki yangu. Yanga atakiwa awe na huruma wakati mwingine. Sababu huu ni mpira tu tunaishi.
Shemeji, mwenzako anachukulia kazi.
Sasa kama wasichukulie kazi, wafanye starehe, wataua watu.
mpira Wataua watu.
Wataua watu.
Yaani shemeji
Sababu jana Yanga alikuwa serious, sijapata kuona. Unajua ile serious.
Hivi shemeji, wewe ndio golikipa wa Mbeya City, unarudi nyumbani kwa mkeo umefungwa sita.
Kwanza unaambia timu kubwa. Cha kwanza unajihami kwamba tumefungwa na timu kubwa yenye uwezo mkubwa, kwa hiyo ni wachezaji wakubwa na sisi tumejitahidi.
Na kocha
Haiwezi kubaki mwalimu matokeo kama hayo, kwa sababu walimu siku zote mikataba yao inakufa duniani kote, sio Tanzania, ni katika matokeo. Matokeo walimu ndio yanawaondoa. Kusaini mkataba hata miaka 10 unaweza ukapewa, lakini wana matokeo nakwenda kupata, kwa sababu yani ajira ya mwalimu na kuwa na matokeo, yaani ukipata matokeo mazuri basi wewe utakaa kwenye timu.
Ila matokeo.
Unanielewa? Lakini timu hata kama utakuwa na jina kubwa vipi, kama timu inafanya vibaya watakuondoa. Tuangalie duniani kote ndivyo inavyokuwa. Hawezi kukuacha, wanakuachaje? Timu inafanya vibaya.
Jana Mashujaa amesuruhu na Singida.
Na Jamhuri atasumbua sana. Hata nani atafufuka. Unajua kuna vitu viko hapa. Nani Fountain Gate atafufuka. Sababu wao walimu wawili mimi najua tabia zao zilivyo. Kwanza moja timu inakuwa fiti kwa sababu hawakuwa wavivu katika mazoezi yao wakati wanacheza wao. Wanajaribu kulazimisha wakae kama wao walivyokuwa wanakaa. Kwa hiyo na Jamhuri ndani ya Mashujaa kasha ibadili. Tangu ameingia pale sasa hivi nafikiri hajapoteza mechi. Ana suluhu. Unanielewa? Kwa hiyo huo ni mwendelezo mzuri kwamba ana uwezo timu wa kuibakisha daraja la ndani ya ligi, ndani ya ligi kuu asishuke ili aweze kufanya sasa usajili wa kuweza kushindana.
Akabaki hapa hapa ligi kuu.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo sare 4 kule kupoteza afadhali kwa timu kama ile inaongeza kidogo, inajaribu kwenda juu, bado mechi nyingi kidogo.
Sare 4.
Kwa sababu kwenye sare kama zile akishinda mechi tatu tu ameshaondoka, ameshatoka kwenye hali ya hatari.
Ameondoka.
Lakini hata sio kuangalia kwenye hali ya hatari Mashujaa wamo.
Hawako kabisa.
Katika timu nne hawapo.
Katika watu ambao wanacheza sehemu salama Mashujaa.
Na hata Fountain Gate naye ni yeye mwenyewe atakiwa ajaribu kuangalia kwamba huko anakotaka kusogea hakufai. Unaelewa?
Ila shemeji KMC kama tuanze kumuaga.
KMC kia nikiangalia, lakini tusiingie upande wa Mungu, lakini kile ukimwangalia kama kashatuaga kweli, na mimi naweza nikaungana na wewe.
Yaani shemeji uniambie kweli KMC 10 gani?
Ana pointi 10 na ngapi? 19. Ana 9.
Ana pointi 9.
Ana pointi 9. Yule yuko yeye anemfuatia nani? Alpha Prison majeshi.
Anakuja prison tabia yake.
Lakini mimi nikiangalia Prison wanafanya makusudi.
Kwa nini?
Hivi kweli magereza yote Tanzania nzima haya wameshindwa kupata wachezaji cream kweli wa kuweza kucheza kweli?
Shemeji mimi naomba nikafunge.
Usifunge. Tanzania nzima ina magereza mangapi? Wale wana mashindano ya majeshi. Nisikilize, wewe sitaki kueleza kitu ambacho kipo.
Uko serious kumbe?
JKT kama anafanya vibaya ni makusudi. Prison kama anafanya vibaya ni makusudi. Unanielewa? Hata kama timu ya polisi kama ipo, wala kama anafanya vibaya ni makusudi. Kwa nini? Wana timu za majeshi Tanzania nzima. Yaani kweli kutafuta kweli tutafute kweli kila mkoa tupate sisi. Tuna mikoa 27. Kila mkoa tutafute mchezaji mmoja kutoka jeshini ambaye ni cream. Wameshindwa.
Tungekuwa timu ya taifa tushaijenga imekuwa nzuri kama tungeenda hivi.
Tunafahamu unajua wewe umri wako mdogo.
Sawa, nakubali.
Zamani nataka nikupe mfano wa Pamba. Pamba alikuwa asajili nje ya kanda ya Ziwa. Alikuwa na Pamba alikuwa anachukua Shinyanga, anachukua Mwanza, anachukua na Mara. Kulikuwa na mashindano ya jineri. Yale mashindano ya jineri ya Pamba alikuwa anajaribu kutengeneza, ndio alikuwa anapata wachezaji mle.
Ndio.
Unanielewa? Sasa wewe katika mnakwenda kuna mashindano ya majeshi, kutafuta wachezaji kwenda kutafuta timu ya jeshi ya magereza ambayo inakwenda kwenye kombania za majeshi. Mnashindwa kutafuta wachezaji? Au unafanya makusudi? Kwa sababu wanalenga kujikuta kwenye Simba na Yanga ambao wao wanataka kutafuta krimu na kutafuta nyinyi wachukue. Nyinyi uwezo hamna. Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini mkitaka kutafuta kwamba mnaweza kutengeneza mechi za makambi kwa makambi. Sawa?
Nyie kwa nyie mpate mchezaji ambaye
Kambi yenyewe kwa nyie, tutafuta wachezaji ambao sasa kwenda nao wanashindwa.
sawa. Shemeji, hivi ukiwa na njaa sana asubuhi unakulaga chapati ngapi? Yaani ndio una njaa.
Huku sasa unataka kuniambia ile sita haiwezekani. Mimi sio Pawa Mabula au kuvuta magari.
Siendi huko. Sawa, nimekuuliza ukiona njaa sana asubuhi chapati ngapi unaweza kumaliza?
Mbili, mbili.
Mbili. Kwa hiyo sita umalize.
Sita sio ule mzigo mzito wewe. Kama unataka nikuletee hapo uone.
Nimekuelewa shemeji. Kumbe sita umalize.
Nikuletee? Nikuletee?
Mimi hapana.
Inawezekana mnaweza mkawa watu wawili msizimalize.
Sita.
Kuna watu wenye ubavu wa kula, kuna watu ambao hawana ubavu wa kula. Lakini sita ni nyingi sana, lakini ligi imekuwa ni ngumu sana.
Na Mungu anakuja shemeji, ligi ni ngumu toka haijaanza na Mungu anakuja.
Anakuja tunaenda.
Ndio hiyo anakuja mbele yako, ndio mpinzani anayefuata.
Ndio maana nakuelezaje, mimi na huwa naogopa sana.
Alafu anasema ule mwaneno.
Hayo ni maneno, hayo ni maneno tu.
Mwana. Tagi ubavu yule.
Kasha tufanyia ulombaya mwaka juzi, katupa sala yule. Katupa sale sisi. Hakuna cha mwana. Mimi maneno mimi siyataki cha mwana. Unanielewa?
Cha tagi ubavu utaki.
Sitaki mimi. Mimi nataka tukashindane tucheze pale pointi 3. Ama mambo ya mwana yanalemaza haya. Unakwenda mwana dakika 90 imeisha uko sare, unazidi kurudi nyuma. Msionielewa? Hilo haitakiwi.
Baada ya hapo sasa
Tufufuke kama alivyofufuka Costi. Ukifika kwake unakula goli 3, goli 2, basi mambo yanaenda.
chali.
Chali. Yale mambo ya kutaka ushikaji yale hayafai, hayawezi kusaidia.
Sema Yanga.
Unanielewa? Yule mumiani.
Nani?
Mumiani.
Mumiani ndo nani?
Kuna zamani kulikuwa na gari watu walikuwa wanazikimbia na vitu waende polini ukute na kunyonya damu. Inakunyonya damu ufe. Kwa sababu zamani kwenda kutoa damu silikuwa ngumu, teknolojia ilikuwa hakuna.
Nyanya
Mpaka ukatwe mahala watu wakinge damu. Sasa ilikuwa mumiani kulikuwa na gari special. Mtu akiona yuko tayari kwenda kujificha hata chini ya kisima, ipite kwanza hii.
Mumiani inakuja hiyo.
Mumiani ndio kama Yanga ndio style ile sasa hivi. Sasa mimi nilikueleza, lakini watu wengi tunakuwa wabishi kwamba Yanga alikosea mara tatu.
Mimi bwana zile sita bwana zilikuwa nyingi.
Atakaporudi raundi ya pili atasahihisha makosa yake, hatafanya ndio matokeo haya sasa.
Sema taki.
Sasa hivi sasa ndio serious.
Yaani
Na unaweza ukasema kwamba yule kaonewa kapeleka wewe miguu yako wewe kukuta unachukua nyingi
hata akisale hamnaga shida sababu na nyie pia si mna kopi.
kwa kusale. Bora kidogo Yanga anakuwa na mwendelezo kidogo tofauti na sisi wa kushinda. Yanga anaweza kashinda hata mechi 5. Anakwenda kukutana sare moja lakini akakupa mfululizo wa mechi nyingi za kukusanya.
Sasa ndo nimeamini good coach kazini.
Nani? Sasa kuna mtu analalamika. Kuna mtu mmoja akanitumia shilingi 10,000 ya kula kwamba bana tulitaka kuacha mwalimu mzuri. Good teacher ni kweli. Unaona sasa hivi? Kwa walimu waliopita pale nani mwingine kapata sita kama sio yeye? Sasa tuambizane ukweli. Nani mwingine?
Aliyepata sita?
Pita. Alikuwa na majeruhi mengi, amemaintain timu yake itengeneza mpaka imekuja kurudi kwenye uhai wa watu kuchukua goli 6. Sio mwalimu mzuri yule?
Mwalimu mzuri. Good teacher.
Na Yanga ukitaka kupiga mseme vibaya mwalimu huyo sasa hivi.
Sasa hivi? We kazi.
Wewe sasa kumfundisha Okelo ukipiga cross nani anakutana nayo? Unajua nani analazimisha kucheza, yani anataka kuondoa sifa za kibabage.
Nani?
Shabalala sasa hivi anajituma na yeye.
Yaani sio shabaha. Yaani Yanga kiujumla hawapendi nyie mzungumzie sana mjini. Ndio maana nyie mmezungumza jana wakawazima.
Ndio. Wakaja na tukio.
Watu washasahau kama mlishinda tatu.
Wakaja na tukio la Mumiani.
Mumiani.
Haina shida, tuko pamoja. Na sisi tutafuta tukio tena lingine la Mungu, hamna shida.
Mkishamaliza na Namungo kule muungano anapigwa mtu goli 10.
Ndio tutakwenda muungano. Simba naenda.
Mnacheza sio tarehe 21 sio 23.
Na nani? Miembe. Si ndio mechi zetu kule Miembe?
Siwezi ngoja nikafunge. Mimi kwa zungumzia ndugu zangu sasa.
Kule kuna nani sasa? Muungano kuna nani?
Mnaondoka wote hapa. Wakubwa wakubwa hapa.
Mechi zangu Miembe.
Mwembeni.
Mwembeni. Nani Miembe ndio timu ndogo. Mwembeni timu kubwa ya zamani hiyo.
Na kumbe ya zamani hiyo.
Mwembeni ya zamani ile timu.
Shemeji.
Hapa tuko pamoja.
Mimi naondoka.
Wewe nenda, lakini kweli kama lakini kuna kitu unaniambia. Kumbe sisi mambo ya Libasi gay goli kama la Messi ndio tukio lake ndio la Mumiani ya goli 6.
Yaani mmejisifia akasema sasa
Leo tunazungumzia Yanga. Lakini anao wanakosea wakatafuta timu ya kuifunga hizo goli tuongee. Sasa kumfunga goli hata goli 30 tunazungumza nini?
Nani?
Mbeya City.
Wewe unataka funga ngapi?
Nani? Mbeya City kumfunga tutazungumza nini? Kampige Azam. Mpige Singida. Sawa. Mpige Simba zile.
Na wewe mpige Azam, Singida na Yanga wapige.
Singida bahati mbaya ishamalizana. Safari Singida kaniotea, kapata pointi 4 kwangu.
Nani?
Nani Azam 4 kachukua.
Azam kachukua zake 4 kwako 4. Shemeji Mungu
Nafikiri Florent Ibenge ana furaha kubwa sana kwa sababu ndio timu anayohofia katika maisha yake. Yaani yeye kashaona kama kashapata ubingwa yani.
Basi.
Florent Ibenge kumfunga kwenye moyo wake, hana shida tena ubingwa. Ubingwa ashapata kwa Simba tayari. Yaani yeye shida yake kubwa katika maisha yake ya kimpira, anakompea vipi na Simba Sports Club? Sio, umeelewa?
Ni age au?
Bana, salamu zako nyingi na kweli harusi imekwenda imefana. Hudu anakusalimia, Shemusha anakusalimia, maneno anakusalimia. Lakini pia tusisahau ufunguzi wa msikiti tarehe 30.
Ndio. Ndio.
Sheikh Nasoro tayari nafikiri anagonga gonga passport yake atue mjini hapa.
Atue mjini hapo.
Kwa hiyo na sisi tutafanya maarifa. Ni siku yetu pia, kuna dua kidogo inapita.
Lakini visa usisahau.
Ah, sawa, hamna shida.
Nani?
Hamna shida.
Hussein Ali anakusubiria kwa hamu. Ukisema tu ndanda mwana, lakini na mimi ninachotaka wasigonge, kwa sababu ukiondoka nitabaki na nani shemeji? Usio kaniachia mja.
Namuona sasa.
Na wewe sio kasema na ushujaa wa kuondoka.
Hatuondoki basi.
Wewe kana sema na shujaa shemeji, mimi nitarudi, ukaniachia mjomba hapa. Maisha yako tofauti. Bado umefika umetupwa CNN, mimi nitakuwa wapi tena huko?
Ah, shemeji CNN.
Ah.
Shemeji hapo ubaki na baki historia tu.
Ndio nahofia si safari.
Ngoja mimi niwahi shemeji.
Tuko pamoja, tuko pamoja.